Uhali gani mtazamaji wa Siri za Ufalme wa Mungu? Na leo tunakusogezea mambo matatu ya kuzingatia ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Watu wengi wamejikuta wanashindwa kufuata huu mfumo na wanajiita wanaenda mbinguni, kwamba eti na sisi tunaenda mbinguni. Nisikilize. Kitu cha kwanza kabisa ambacho inatakiwa ukishike we ambaye unataka kwenda mbinguni kinaitwa utakatifu. Utakatifu ni namna ya kukiuka mabaya yote. Maana yake Yesu Kristo amekuja kutuokoa. Ukishamwamini ukatubu dhambi, na kutubu maana yake ni kuacha, uache dhambi. Ukishaacha dhambi ukawa ni mtu mtakatifu, basi unakuwa umeingia kwenye sifa ya kwanza ya wewe kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Kuna watu hapa wanajikwaa sana, mara nyingi wanasema kwamba hamna mtakatifu duniani, lakini mimi nakwambia ukweli, watakatifu wapo na mtawaona hiyo siku ya kutwaliwa. Yesu Kristo anawatwaa watakatifu. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari ule wa 8. Biblia inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo safi hapo nawakilisha utakatifu. Mtu mwenye moyo safi hawezi akaiba. Mtu mwenye moyo safi hawezi akazini. Mtu mwenye moyo safi hawezi akafanya hila. Mtu mwenye moyo safi hawezi akafanya jambo baya, bali atakuwa ni mtu mtakatifu. Lakini pia inaongezea katika kile kitabu cha Zaburi 24 mstari ule wa 3 na wa 4. Biblia inasema katika mstari wa 3, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? 4, ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Unaona, hizi ni namna ya mifano ambayo inatakiwa mtazamaji wangu uwe na utakatifu. Jitahidi namna ya kuishi maisha matakatifu ndio kitu cha kwanza, maana hata ukijaribu namna ya kutafuta vizuri maandiko utakutana Yesu Kristo ashaye kuwashauri watu kwamba ili kusudi waweze kuomba lolote watakalo ni lazima wakawe ndani yake naye akae ndani yao. Sasa Mungu akikaa ndani yetu, kuna sifa moja tu ya Mungu kukaa ndani yetu. Mungu huwa hakai sehemu chafu. Mungu aweza kukaa kwenye moyo wa mtu muongo, kwenye moyo wa mtu mfisadi, mnafiki, mtu mwenye dhambi. Mungu anakaa sehemu safi. Atakaa ndani yako endapo utakuwa safi. Lakini pia kitu cha pili, mtazamaji, ambacho kitakusaidia kuweza kuurithi ufalme wa mbinguni, jitahidi sana kuwa mtoaji. Utoaji, watu wengi wamejikwaa sana kwenye utoaji. Wamekuwa ni watu wa kulalamika sana kwamba tunamtolea nani? My friend, ukiwa mtakatifu, jitahidi kuwa mtoaji. Unajua faida za utoaji? Utoaji utakufanya wewe hapo usipungukiwe na baraka za Mungu alizoziahidi. Ukisoma katika vitabu mbalimbali ndani ya Biblia, tukisoma pale Mwanzo tunakutana na Ibrahim. Ibrahim alimgusa Mungu. Ibrahim alimgusa Mungu kwa namna ya matoleo. Lakini tunamsoma pia katika kitabu cha Wafalme, mtoto wake na Daudi, Suleiman. Suleiman ni mtu ambaye alimgusa Mungu kwa sadaka, na mpaka Mungu akashuka akamuuliza akasema, nikupe nini? Maana yake sadaka ilimgusa Mungu. Lakini pia kuna mtu anaweza kajiuliza hapa, sadaka gani au nitoe matoleo gani? Jitahidi kutoa matoleo yote mtazamaji, lakini kitu cha kwanza kabisa jitahidi kutoa zaka. Zaka imekuwa ni inakwepa na watu wengi sana. Wengi wanachangia kwenye machangizo, wengi wanafanya vizuri kusaidia maskini, wengi wanafanya vizuri kwenye sadaka zingine, lakini wengi kwenye zaka wanaruka. Malaki sura ile ya 3 na mstari ule wa 10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kuna mtu kuwa ni mtu wa Mungu, anajitaja ni mtu wa Mungu, lakini ana maisha magumu. Ukiona ni mtu wa Mungu na ana imani na ni mtakatifu na hana maisha mazuri, basi amefeli kwenye hii nafasi ya kumtolea Mungu. Watu wengi leo wanalalamika umaskini umekithiri na mpaka wanajikuta wanaingia kwenye majaribu mazito. Hii ni baada ya kushindwa kuwa watoaji. Ukitaka kubarikiwa, kuwa mtoaji. Mwingine anajiuliza, nitamtolea nini Bwana wakati sina kipato kizuri, sina mimi mshahara mkubwa? Hapana, Mungu anaangalia moyo wako kwenye kile kitu ambacho unakitoa. Maana yake Mungu anafahamu wewe una kitu kidogo, lakini anakujaribu kwenye hicho hicho kitu kidogo. Maana yake inatakiwa umtolee Mungu kwenye hicho hicho kitu kidogo. Tunapata mfano wa huyu mama ambaye alimhudumia Eliya. Eliya alifika kwa mama mjane pale. Ukiangalia vizuri, ilionekana kama vile Eliya anataka kufanya jambo la ukatili sana kwa huyu mama, baada ya kumwambia kwamba nipikie mkate kidogo nile, na huyu mama akajitetea akasema, nimebakiza konzi moja ya unga na mafuta kidogo kwenye chupa, basi nataka tu nikipika hiyo nile nisubiri kufa, maana sina akiba nyingine tena. Mungu pale alitaka apime uaminifu wa huyu mama, lakini Eliya akamwambia, nipikie kwanza mimi mkate kidogo kwenye huo unga, halafu ukishanipa nikala nikanywa, utaona ambavyo Mungu atakufanyia. Baada ya huyu mama kutii akapika, unaambiwa hivi, lile kapu la unga halikuisha na ile chupa mafuta haikuisha mpaka mvua inakuja kunyesha. Kipindi kile cha mfalme Ahabu alipokuwa amemtendea mabaya Mwenyezi Mungu, na Eliya akafunga mvua. Unaambiwa alikula yule mama unga, yani haukuisha. So unaweza ukaona ambavyo wewe unalalamika kwamba mimi na kitu kidogo siwezi nikamtolea Mungu. Mungu hataki sana kitu kingi, anachotaka ni ule moyo wako kumtolea ukoje. Toa kwa moyo, usitoe kwa kulazimishwa wala kwa manunguniko au kwa namna yoyote. Lakini pia kitu cha tatu, ili kusudi uweze kurithi ufalme wa mbinguni, jitahidi kuomba. Watu wengi sana wamejikuta wanafeli mambo yao, kwamba nifanyeje ili kusudi niweze kuwa karibu na Mungu. Tufahamu Mungu ili kusudi uwe karibu naye inatakiwa ufanye mawasiliano. Mawasiliano miongoni mwapo ambapo huwa tunayafanya sisi wa Kristo ni kuomba. Hauwezi ukasema kwamba wewe una Mungu halafu haufanyi mawasiliano na Mungu. Tukumbuke mawasiliano ndiyo yanayojenga uhusiano fulani. Maana yake bila kuwa na maombi basi unakuwa hauwasiliani na Mungu. Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa kuomba sana mara kwa mara, tena alikuwa ni wa kujitenga mara kwa mara. Mara nyingi alikuwa akienda katika milima ya Mizeituni kwenda kuomba, na alikuwa anafanya hivi kila siku. Ukiwa ni mtu wa kuomba utakuwa na nguvu ya Mungu, kana kwamba basi hata ibilisi hata kusogelea. Na hii ni kanuni ya tatu ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Cha kwanza kuwa mtakatifu, cha pili kuwa mtoaji, cha tatu kuwa mwana maombi. Maombi yanafanya mambo yako yakae vizuri, utaonyeshwa mambo ambayo huwezi ukayajua. Yeremia 33 na mstari ule wa 3 inasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Maana yake kumuita Mungu ni kumwomba.
Maana yake hauwezi ukamwona Mungu bila kuomba. Lakini vile vile katika ile Mathayo 7 na mstari ule wa 7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake bila kuomba mbele za Mungu hauwezi ukapewa, lakini ukiomba Mungu atakupa. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Isaya kinasema kwamba haya, njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Kusemezana maana yake ni kupatana, pale kuna mazungumzo. Lakini pia maandiko yanaendelea kusema leta hoja za msingi, maana yake zungumza na Mungu. Bila mazungumzo na Mungu utajikuta unafeli. Ndio maana siku hizi unakuta watu wanaombea pepo mpaka masaa 3, pepo halitoki, linaendelea kuwacheka. Kwa sababu gani? Watu wamekuwa ni wavivu kuomba. Lakini pale kama wangekuwa ni watu wa kuomba na wana sifa hizi tatu, ni watakatifu, ingekuwa ni kuliangalia tu pepo linaondoka, kama vile kipindi cha Yesu. Yesu kwa sababu alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni mtoaji, lakini pia alikuwa ni mwana maombi. Pepo aliweza kuliangalia tu likaondoka lenyewe. Hizi ndo kanuni tatu za kuzingatia kwenye safari yako ya kwenda mbinguni. Toa comment yako sasa kusubscribe Siri za Ufalme wa Mungu.